Global Exclusive.
Napoondoka mwenzio pengo linakuwepo, lakini kwa sababu nilikuwa kama leader group nikapiga moyo konde, kwa sababu yeye pia ameenda kutafuta ufalme wake kwingine, huwezi kulazimisha, na music ni business. Wakati ule sasa tushaona kwamba kuna income kidogo, ngoma inalamba chat jalamba shwari li kuvinjali bwimbwi vigimbi mashuki shuki ushauri rukuki makira kitu nyuki. Unajua tulikuwa na zile street version, lugha fulani za mtaa ambazo ziko deep, mtu mpaka anauliza maana yake na nini na nini. Kama unavyosikia Kenya wanatumia sheng na sisi tulikuwa tunatumia hiyo street version. Kabla ya hili game, Juma alitakiwa kuingia kwenye nyimbo ya Gangwe Ngangari, ukaonekana ule wimbo mrefu zaidi, ili kusudi mwenzetu tumtambulishe apate nafasi kwenye tasnia. Tukampeleka kwa Sebastian Maganga, bwana huyu jamaa ana rap vizuri, hebu tumsikilize. Akasema hichi kipaji, lakini huyu inabidi aende kwa Majani. Kabla hajampa opportunity au hajamsign Rebel pale kuanza kufanya kazi ndani ya Bongo Records, akamtry kwenye wimbo wa Mabaga Fresh, kwa sababu Mabaga Fresh wakawa wanafikiria kumshirikisha baada ya kuona sisi kwenye Ngangari hawezi kuingia. Mtulizi alivyofanya akaonekana akafanya vizuri sana kwenye ule wimbo. Bado wanafanya kama TNC, lakini of course Juma alikuwa ananieleza bwana, kuna project jamaa wananiita na nini. Nikamwambia kama unaona ina maslahi sisi wote Watemeke wakifanya na wao kama italeta tija vizuri zaidi, lakini mimi nipo, it's okay.
Global Exclusive.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview na mmoja kati ya wasanii ambao wamechonga barabara ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, Inspector Haroun Babu. Huyu ni mkazi wa Temeke na TMK, ni mmoja kati ya watu ambao wanapandisha bendera ya Temeke vizuri sana. Tunapiga naye story nyingi sana. Kama ulikuwa ufahamu basi kana mimi iliweza kufahamu mengi kutoka kwa Inspector Haroun. Mambo vipi babu?
Bwana poa sana Mtanzania Gabi.
Mzuka ni mwingi.
Sana sana sana, nimefurahi leo umenitembelea, najisikia faraja mno.
Hatari sana.
Yeah, man. Yeah.
Naona yani babu kama babu hujawahi kupoa bana, mzee wa pamba nyepesi.
Si unajua mzee wa dress code bwana, najua code na ndo kitu ambacho napenda, ni hobi yangu, kwa hiyo lazima unione kama hivi siku zote nakuwa very smart.
Inspector Haroun ni mtoto wa mzee Haroun wangapi kwanza?
Mimi ni mtoto wa sita kutoka kwenye familia ya hayati mzee Rashid Juma Kahena. Ni mtoto wa sita kutoka kwenye familia ya mzee hayati Juma Kahena.
Kuna chembechembe zozote za baba au wazazi kwenye familia yako kwamba walikuwa kwenye mfereji wa muziki wa Bongo Flava au muziki?
Nana, lakini of course mimi familia yangu, yani mzee mwenyewe ni mpenda burudani, yani mpenzi wa mziki, yani anapenda kusikiliza mziki. Ni mtu ambaye anasikiliza mziki, wana hobi ya mziki, kaka zangu, dada yangu, Zena Kahena, mtu wa kupenda burudani, anapenda mziki. Lakini katika familia kiukweli kabisa hakuna ambaye aliwahi kuwa mwanamuziki, lakini ni watu ambao wanapenda aina tofauti tofauti za muziki. Kwa hiyo ndani ya nyumba yangu nilikuwa namsikiliza mzee anasikiliza zile rock and roll, nyimbo za zamani zile na nini, anasikiliza burudani hizo instrument, nyimbo kabisa rasmi na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa tunaishi nacho kwenye familia, ni watu ambao walikuwa wanaburudishwa na muziki, lakini hakuna mtu ambaye aliingia rasmi kuwa musician kama nilivyokuwa mimi hapa.
Inspector Haroun, kuingia kwako kuanza kuimba muziki ilikuwaje?
Mzee wangu mzee Rashid Juma Kahena, Mwenyezi Mungu amrehemu, asamee madhambi yake, ametangulia mbele ya haki. Mzee Rashid Juma Kahena yeye alikuwa vehicle mechanics engineer. Hiyo ndo fani yake ambayo amesomea. Yani alikuwa ni professional kabisa wa hizo vitu. Alikuwa mtu wa kuassemble magari na nini. Kwa hiyo kaka yangu Busoro Kahena alirisi, alifuata huko Haji Kahena, takriban wengi tu. Hadi kuna masista zangu wengine wanafahamu, wana idea ya ufundi, wanadharia, lakini sio professional kwamba wamesomea hiyo kitu. Lakini mzee mwenyewe alikuwa vehicle engineer kabisa, ndo professional yake. So watu wengi hawakuzani wanaonitambua mimi toka mdogo, sababu sisi tumeishi ni wazaliwa wa Temeke Wireless. Watu wengi ambao wananitambua mimi utoto walikuja kushtuka baadaye mimi nimekuwa star. Mimi nilikuwa napenda hususan muziki wa rap, lakini nikiwa niko primary school nilikuwa napenda kushiriki kwenye mambo ya kuimba imba ngonjera ngonjera. Unajua zile ngonjera zina identity ya rap kidogo ya Afrika. So nikajikuta nawasikiliza watu kama kina Saleh Jabri, kaka zetu waliotangulia Dayang Mob chini ya Jongwe, Mr. Tusugu, Diplomats, lakini pia kwa ukaribu zaidi ilikuwa GWM kwa kipindi kile. Sasa D Chief ni mtu ambaye nilikuwa namtembelea sana, labda nikitoka shule na kwenda pale nasikiza, nafanya michano na nini, kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana. Ulikuwa unanivutia mziki wa hip hop kwa Tanzania hapa ilikuwa GWM na N2P, Niggas to Public, lakini pia nilikuwa karibu sana na LWP. GWM ndo alinifanya kwamba nikawa deep sana na baadaye nikawa naandika sasa, najaribu kuandika mashairi. Kwa hiyo nikiandika nikipeleka hivi mashairi sasa, da wewe, da mbona unaweza unaandika hivi na nini, hebu Harun unaweza bwana, hebu andika afu tukupeleke katika hizi rap competition ufanye. Lakini mimi ningependa, kuna ndugu yetu mmoja aitwa Doto D Chief ambaye saizi kidogo anaugua, hayuko vizuri, Mwenyezi Mungu atamfanyia afueni. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananipa ile hope, matumaini ya kwamba unajua unaweza, lakini pia shiriki kwenye hizi rap competition, kule kuna watu wataweza kukuona, utaenda mbali zaidi. Lakini kiukweli mwanzo mwanzo familia ilikuwa haielewi. Walikuwa wanaona kama aina fulani ya mziki ambao kaka zetu waliopigania kama kwanza UNIT, Diplomats, GWM na wengine waliopigania mpaka mziki huu ukawa rasmi na kuwa ajira leo hii. Mwanzoni kidogo wazee walikuwa hawaelewi, wanasema huu mziki wenu wa kufoka foka, mna rap rap, mkija huko mnataka kula tu. Mziki huu ulikuwa sio biashara, sisi tunafanya hazefani tu kwamba kitu hichi hapa tunakipenda. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kinatufanya sisi tufanye, kwa sababu tulikuwa tuna imani ni mziki wa watu weusi ambao kwa kule mashariki, nchi za mashariki huko, nchi za magharibi huko ni mziki ambao ulikuwa wanaufanya kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu weusi kwa kipindi hicho nyuma, niggas na nini. Lakini ukaja ukakuta pia ni identity ya rap ambayo inatafuta ukombozi wa aina fulani. Unazungumzia pia haki, unazungumzia matatizo mbalimbali kwenye jamii, maradhi ya ukimwi kwa kipindi hicho ndo alikuwa ameshika moto sana. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa unafika kupitia mashairi ya rap vizuri zaidi. Baadaye ikaenda ikaonekana kwamba ni mziki ambao kumbe unaweza kuelimisha, kufundisha, lakini pia kuburudisha. So nimeanzaanza nikawa nafanya mtaani zile wanaita mitindo huru, freestyle. Nikawa nakutana na GWM, wananipeleka kwa brother Chief Ramson Zavara kipindi hiyo. Kuna pia Suda Soja, Suda Mnyete ambaye pia ni kama brother alikuwepo, anafanya kama underground wa kwanza unit. Tunakutana kwenye vijiwe vile, tunaanza kupiga ile mitindo huru freestyle pale nini, da jamaa mkali na nini na nini. Ikatokea rap competition kule Don Bosco ya Upanga. Nilivyoshiriki ile rap competition ya Don Bosco, pale ndipo kipaji changu kilitambulika, kwa sababu kulikuwa na judges kutoka HBC, Wile pamoja na Teddy Fanani. Wao moja kwa moja pale walinipitisha na kuniteua nikawa mshindi katika watu waliokuwa wanatafuta vipaji Don Bosco ya Upanga. Kama hiyo haitoshi, alikuwa producer mtayarishaji wa nyuma kidogo NDJ Bonnie Love kutoka Mawingu Studio alitembelea pale. Kwa hiyo baada ya kuniona, baada ya kuwa mshindi, moja kwa moja nilipata nafasi ya kusaidiwa kwenda kurekodi. Manake ilikuwa kurekodi kwa kipindi kile ilikuwa sio jambo rahisi Bwana Gabi. Kwa hiyo mpaka producer mkubwa kama yule akikuona akakuteua uingie studio kwenda kufanya mziki, kidogo inakuwa kitu ambacho wewe mwenyewe unafarijika. Si jambo ambalo nilikuwa nimelitegemea,
Ni jambo kubwa.
kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio nilipoanzia huko, iliponitoa kuanzia Don Bosco Temeke, baadaye Upanga, Don Bosco ya Mikoroshoni, wengi wamezoea kuita Mikoroshini. Na ndo maana ukitaja Inspector Haroun au ukitaja Gangwe Mob, wanaasisi sana, watu wanajua hawa ni hudi yao, wametokea wapi?
Kimekoroshi.
Temeke, Mikoroshini.
Kutoka kwenye jina la Shaku mpaka kwenda kwa Inspector Haroun ilikuwaje?
Baadaye wakati sasa tuko kule Mikoroshini, Tulipata bahati, nilivyopata hiyo fursa ya kukutana na producer and DJ Bonnie Love, nikakutana na kijana mmoja mdogo ambaye kuna DJ mmoja anaitwa Akipo, alikuwa ananichukua mimi ananipeleka kwenye rap competition zingine zilikuwa zinafanyika Gongo la Mboto. Kuna baa moja ilikuwa inaitwa Shamshiz. Pale yule DJ Akipo ni kati ya ma DJ wa kongwe wa Temeke. Hata Bonnie Love anamjua na nani, watu ambao walikuwa wanafanya entertainment kwa kipindi hicho wakati sisi tuko wadogo. Kwa hiyo kaka zetu kama GWM wakaenda kwenye concert zao, sisi tunakuwa nyuma pale, wanatupa CDs, tunabeba zile bag na nini, tunaenda nao, tunaangalia wanavyo perform, lakini sisi tulikuwa tunapewa fursa ya utangulizi kwenye show, catalyze show zile na nini, vitu kama hizo. So nilivyokwenda kule nikakuta kuna rap competition nyingine inaendelea, lakini kwa kipande kile, kwa sababu tayari mimi nilikuwa bingwa na tayari nishakabidhiwa certificate kutoka Don Bosco. Pale nikawekwa high table kwenye meza kuangalia mashindano ya wenzangu. Pale ndipo nilipotambua kipaji cha Karama Bakari Jongo Mjenje Mkeni adiungwa mito mingi, Bwana Ruten Kalama. Ndio nilimtoa pale kwenye ile. Baada ya kumuona pale nikamwona huyu mwenzangu ana kipaji, tukishirikiana mimi na yeye tunaweza tukatengeneza crew ambayo inaweza ikatengeneza ikatupeleka kwenye safari yetu ya mziki, japo tulikuwa hatutarajii kama itakuja kuwa ajira yetu, itakuja kuwa sehemu ya kupata kipato na itakuja kuwa sehemu ambayo imetengeneza wigo mkubwa wa kufanya tumekuwa na heshima kubwa kwenye sanaa kwa sasa. So nilivyokutana naye nikamuuliza, wewe unakaa wapi na nini? Akaniambia mimi huku nimekuja tu kwa mamangu mdogo. Kwa bahati kumbe na yeye ni mtu ambaye anaishi Mikoroshini pia. Kwa hiyo hiyo kitu ikawa na wewe kumbe uko Mikoroshini, mimi kwa babu yangu pale na ndo napoishi, yani babu yake mzaa mama yake. Kwa hiyo yeye alilelewa sana na babu yake, anaitwa Mzee Shabani Duka, maarufu sana maeneo ya Press Contractors. Hata ukisikiliza kwenye albamu ya Simulizi la Ufasaha utasikia kwenye interlude inakwambia inataja hiyo Press Contractors. Kulikuwa na club moja ambayo ni maarufu sana kipindi hiyo, ukitaja Press Contractors unataja Ndola, ni club ya mpira, lakini ndio ilikuwa kijiwe chetu kikubwa na watu fan wetu ambao walikuwa wanatusupport mno, yani wasikie sisi tunaenda popote wao wapo. Kwa hiyo Karama akanipeleka hadi pale, bwana, hapa mimi kwa babu yangu, kwa vile wewe unaishi Temeke, ina maana hapa sasa tutaweza kufanya vizuri. Nikamwambia yes, kwa sababu mazoezi tunafanyia Don Bosco. Kuna sister mmoja wa Don Bosco anaitwa Sister Elena, aliondokaga karudi Italy, lakini yeye kutokana na talent ambayo tuko nayo na tumeshinda kwenye kituo kikubwa cha Don Bosco Upanga, akatupa nafasi ya kuwa kila siku tunashiriki mazoezi pale, na akatupa nafasi ya kutumia uwanja wa Don Bosco ya Mikoroshoni kwa ajili ya kuwa tunafanya mazoezi yetu. Kwa hiyo wakishamaliza watu wa kucheza basket na nini, unajua vitu kama basket na muziki wa hip hop ni vitu vinarandana, vinaendana. Of course michezo yote na muziki ni vitu ambavyo vinarandana. Lakini kwa sababu tulikuwa pale kuna uwanja wa basket, kwa hiyo sisi tukienda pale tunafanya mazoezi ya basket, after basket sisi tunaingia pale tunafanya michano yetu na nini na nini na nini, tunaandika kwa sasa hivi mko vizuri, mnaweza kuingia studio. Ni watu ambao walikuwa wanatupa hope na michango ya hapa na pale ya kutusaidia transportation, kwa sababu kwa kipindi kile wazazi walikuwa hawaelewi, kwa hiyo hawawezi kufinance kitu ambacho wanaona hakina faida katika familia, unaelewa? Kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa bado kidogo kufanya albums na nini na vitu vingine ambavyo vinaweza kuingiza income kwenye mziki. Baada ya hapo kuwa na Karama, sasa tukaenda moja kwa moja kwa DJ and producer Bonnie Love. Kule tulikuta foleni kubwa, tuliwakuta wenzetu kina Naron Manzese Crew wakiwa kama underground pale, wakiwa kama wasanii ambao wanapigania kurekodi, lakini walikuwa hawajapata nafasi ya kupata rebo. Lakini sisi kutokana na uwezo ambao tuliuonyesha, sio kwamba sisi tunajua sana, pengine sisi tulipata bahati kutokana na uwezo ambao tuliuonyesha tukaonekana haraka zaidi, sisi tunaweza tukarekodiwa single kuliko wale wenzetu. Hapo ndipo tukakutana na King Crazy GK. Tuliwakuta kaka zetu Kwanza Unit, kwa sababu wao walikuwa wanafanya pale pia na wasanii wengi. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaenda Soundcrafters kwa Enrico, lakini kama unavyojua, kwa sababu tulikuwa hatuna mtu wa kutufinance, kupata nafasi ya kurekodi siku zile ilikuwa kama ruru.
Tunaenda tu pale, jamaa anatuambia bwana bado fanyeni mazoezi, tunaenda bado, lakini tulipata nafasi ya kufanya kwa Boni, ndio tukapewa single yetu ya kwanza ambayo inajulikana kama Mauzauza, wimbo ambao ulikuwa unaitwa Mauzauza, Mauzauza mambo zigi zaga ga shagarabaga, single ya kwanza kabisa ya Gangwe Mob. Hiyo ndio safari ilipoanzia.
Safari ya Gangwe Mob imeanza. Tunataka tujue jina la Gangwe Mob lilitokana na nini? Kwa nini mlijiita Gangwe Mob na kwa nini mlijipa majina ya vyeo vya maaskari?
Kwanza ilikuwa ni katika kutafuta hiyo identity, kwa sababu hatuwezi tukawa tunatumia majina ya watu ambao tayari wana histori kubwa kwenye tasnia, japo wao wameutangaza mziki wa hip hop vizuri zaidi na kidunia wao pia wametutangulia. Tukaona tutafute sasa majina yetu rasmi, kwa sababu mtu anakupachika tu anakuita Tupac Shakur, anakuita Shakur kwa sababu wewe ulikuwa unafanya mziki wa rap. Sasa hauwezi kulitumia hilo jina kwa sababu sio jina lako, linakuwa kama AKA. Labda mtu anaweza kawa anakufananisha na fulani mtaani, Gabi inatokea wewe ukawa unaitwa fulani, lakini sio wewe. Kwa hiyo lazima nivae uhusika wangu, na uvaje uhusika wangu lazima nitengeneze jina langu ambalo litakuwa na identity yangu. Kaona tutumie majina yetu sasa. Harun atakuwa Harun na Karama atakuwa Karama, lakini kuna AKA mbele iongezeke. Lakini neno Gangwe lilitokea kwa producer Bonnie Love. Yeye alikuwa anafikiria kama ni vijana wadogo ambao tulikuwa tukikutanishwa na kaka zetu kipindi hiyo kwenye majukwaa, tulikuwa tunafanya vurugu afu tunafanya yani zile vurugu zisizoumiza kama anavyosema Bongo Zozo. Tulikuwa tunafanya kitu kinakuwa latest afu tunapiga bonge moja la show. Dai bwana, watoto kweli magangwe. Unaona jina lilipoanzia. Gangwe inasemekana ni mtu shupavu, jasiri, aliyokanyaga miba, aliovuka kwenye mito, ni askari. Sawa. Askari anapokuwa anaitwa askari, askari anapita kwenye mazingira magumu sana, na ndio maana hata mafunzo ya kiaskari yanakuwa lazima ujizatiti ili kufuzu. Kama hujajizatiti hauwezi kuwa askari. You can be a soldier kama unakuwa mteke mteke tu. Kwa hiyo wao walituona strong sisi kwenye game, na ndio maana yakaja haya majina ya askari. Wewe itabidi uwe nyota tatu, huyu inspector huyu. Huyu hapa, huyu tumuite Luten huyu. Unaona, ndio majina yameanza hivyo kama utani tu. Luten na inspector, wewe nyie magangwe, nyie wanajeshi, nyie magangwe kweli. Lakini ukiliangalia neno gangwe ni neno la Kiswahili, lakini pia ili gangwe lipo kwenye Kiingereza gang, lakini kuna ngazi fulani ngumu mno ya kupandia kwenye meli inaitwa hivyo hivyo gangwe au gang. Unaona eh? Sijaifanyia tathmini zaidi ni lugha gani inatumika pale kwenye hiyo, lakini ile ngazi nafahamu kwamba inaitwa gangwe. So tukalichukua hilo jina kama mapokeo mazuri ya kupata jina ambalo limetupeleka kwenye Kiswahili sasa. Gangwe, gangwe. Sasa ili sound vizuri, hawa magangwe, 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 Boni akasema nyinyi sio magangwe, nyinyi natakiwa muite Gangwe Mob.
Albamu ya kwanza ya Gangwe Mob inaitwa Simulizi la Ufasaha. Na ilikuwa imebeba ngoma ngapi, na kutengeneza hii album ilisimamiwa na nani kipindi hicho?
Baada ya single ya kwanza 97 Mauzauza, baadaye ikafuata single ya pili Mtubee Shega Pina Chere ya Pina, wanaokumbuka hiyo wanakumbuka, watu kama kina Ngoma Nagwa wanazo hizi store. Bonnie Love mwenyewe sio tukiwa Mawingu Studio, lakini wakati huo kulikuwa kuna foleni kubwa kwenye kurekodi, unaweza kukaa miaka mitatu ukatoa single moja, unajua. Baadaye ikaja single ya tatu ambayo ilikuwa hot na ili hit, ilikaa takriban kwenye chart takriban mwaka mzima, hiyo ngoma haishuki. Ngangari. Sisi ndio tumeasisi msemo wa ngangari, lakini baadaye ulikuja ukatumiwa na chama cha siasa ukaipandisha zaidi nyimbo yetu. Sisi tulikuwa tunaimba tu ngangari, hatukumaanisha ngangari ile ya kafu, lakini sisi tuliimba tu ngangari, msemo ule ukachukuliwa ukawa unatumika kisiasa, kwa hiyo uliipandisha zaidi ile nyimbo ngangari. Usawa ni mgumu hata ukivuta ndumu, yeah, kizidi sana jua utakunywa sumu, yeah, ngangari wa watu kumbe ngangari. Ngoma ambayo ili hit sana.
Ngoma inatamba na besela.
Na mang'at mguu kat kama utaki taki kakati kono likali, ngoma inalamba chak jalamba shwali li kuvinjali.
Haiko mukinga.
Bwimbwi vigimbi mashuki shuki ushauri rukuki makira kitu nyuki. Unajua tulikuwa na zile street version, lugha fulani za mtaa ambazo ziko deep, mtu mpaka anauliza maana yake na nini na nini. Kama unavyosikia Kenya wanatumia sheng, na sisi tulikuwa tunatumia hiyo street version, maneno yetu ya kimtaa ya uswazi ambayo watu walikuwa wanawapa burudani, yani mtu anatamani kusikia mara mbili mbili ili aulize maana. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo ilitupa umaarufu zaidi na tukaja kutengeneza style ya katuni. Kwa hiyo baada ya single hiyo, baadaye ikafuata wimbo ambao ulihit na kutuvusha nje ya mipaka ya Tanzania, baada ya kuweka story ambayo imeleta fasihi simulizi na ikawa imeleta lugha ngeni. Unajua kwenye mziki watu wengi walikuwa waamini kwamba unaweza ukajizungumzia uhalisia wako. Kwa hiyo Mtoto wa Geti Kali ni wimbo ambao ulipenya zaidi na zaidi kwa sababu tulizungumzia uhalisia wetu, watu wa Uswazi, kutoka Uswazi kwenda kuchukua mtoto wa Ushiwani.
Bado Inspector anafanya mziki wa Bongo Flava na umuonavyo ni vile vile kama alivyokuwa mwanzo. Hajawahi kuonekana kwamba ka drop, hajawahi kuonekana kwamba amesheki, yani yuko poa kuanzia mavazi, muonekano na vitu kama hivyo. Kwenye album ya Simulizi la Ufasaha, kwa nini cover ya album yenu ilitumiwa katuni katuni?
Ni idea tu za kufanya utofauti, na ukiangalia hip hop yenyewe misingi yake unakuta kuna hizo art, michoro michoro na nini kwenye rap. Kwa hiyo sisi ili tulete utofauti, sababu kwa kipindi kile watu wengi walikuwa wanatoa mapicha yao, sisi tukaona tutumie hiyo kitu kama lamination, tukatumia katuni sasa, ambayo ile ilitusaidia sana kuchangia mauzo sana, kwa sababu dai bwana jamaa hawajaamua kutoa picha zao, lakini wakaamua kuchora. Kwa hiyo tuli create kitu kingine. Unajua hamna kitu kizuri kwenye sanaa kama ubunifu. Ukifanya kitu tofauti ndo sanaa yako inajiuza zaidi. Unaweza ukafanya mziki, ndio mziki ukafanya, kama huja create new idea mule, watu watasikiliza, lakini wataona kitu kile kile, matokeo yake watazoea, itakwisha hamu. Kikubwa zaidi ni ku create new idea ili watu waone da, bwana jamaa huyu, yani umfikirishe mtu. Sanaa kazi yake kumfikirisha mtu. Lazima umfikirishe mtu wakati unataka kufanya kitu kipya. Na ndio maana unaona baadhi ya wenzangu mimi ambao tumefanya mziki nyuma kidogo, mtu anaweza akaamua tu akakaa takriban miaka 4, 5, 6, 7 hajafanya mziki. Sio kwamba hapendi kufanya mziki, anaona ninafanya mziki na wapelekea watu kitu gani na create idea gani ambayo itaingia kwenye soko ambayo inaendana na ushindani uliopo sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho sisi tunakifikiria. Mfano wetu analalamika kwenye page, kwa nini mziki mwingine hauji na nini? Huwezi kukurupuka tu kila siku kama unatoa kazi. Matokeo yake utakuwa unatoa kazi ili mradi tu umetoa, kwa sababu sasa hivi tuna platform za social network. Utaweka mtu atakliki mara moja, akiangalia anaona hamna kitu, anaachana nayo. Kwa hiyo of course utapata views kwa muda ule wa kwanza, lakini huyu akimwambia huyu akimwambia huyu, baadaye nguvu inakuwa haipo. Sasa ili kulinda heshima na kulinda identity yako na talent yako, lazima ufanye creativity, lazima ucreate vitu vipya, lazima ubuni idea mpya ambazo zinaendana na soko liliopo. Na ndio maana umeona ile ikachukua album bora, kwa sababu vitu vyote vya mule vilikuwa vimebuniwa kwa ubunifu zaidi, na ndio maana cover ukaona iko imechorwa cartoon. Tulipiga picha nyingi sana za kuweka artwork ya nani yetu, ya cover yetu, lakini kila tukiziangalia zile picha tulizofanya photoshoot, tulikuwa tunaona hatujafikia malengo ambayo tunataka. Kwa nini tumefanya hizi picha lakini malengo sisi hatujafikia, tunataka kitu kingine. Kuna mtu mmoja anaitwa Sebastian Maganga ambaye ndo alikuwa executive producer, lakini pia alikuwa ni bosi wa Masai Entertainment Inc ambaye ndo alituvusha kwenye safari ya Gangwe Mob kwenda kwenye mafanikio. Yeye ndio alo create cover iwe katuni. Yeye ndio alo create idea ya Gangwe Gear. Lakini kama haitoshi, yeye ndio aliyomshawishi Masud Kipanya kuweza kutuchorea logo ya Gangwe Gear pamoja na ile katuni unayoiona kwenye ile album ya Simulizi la Ufasaha.
Hiyo ni album ya kwanza ya Gangwe Mob, Inspector Haroun pamoja na Luten Kalama, au sio bana? Lakini tutakwenda kwenye album ya pili ambayo iliitwa Nje Ndani. Nayo ilikuwaje?
Album ya pili ya Nje Ndani, baada ya kufanya album ya Simulizi la Ufasaha kwenye mafanikio makubwa, kampuni kama kampuni wakaona sasa watoto wameshakuwa wanaweza wakajiongoza, Tunawapa tu misingi ile ya kujiongoza wenyewe waweze kujiongoza na kujisogeza hivi, kwa sababu na wao pia walikuwa na majukumu mengine ya kufanya, wakaona kuendelea kusimamia huku labda watashindwa kufanya, kwa sababu unajua msanii hawezi kwenda bila management. Management ilitusaidia, lakini management ile iliunganisha chemistry ya watu kutoka Uganda, Kenya, Tanzania. Tulikuwa na dada yetu anaitwa Susan Batazali, saizi yuko Clouds Media, na wengine wengi ambao walikuwa wamecreate idea. So album ya Nje Ndani baada ya kufanya vizuri, unajua album ya kwanza ikifanya vizuri, album ya pili watayarishaji wengi wanakuhitaji. Tukapata bahati ya kukutana na watu kama Master J, P-Funk ambao walitamani pia kuingia kwenye album ya kwanza. Tulifanya, mkono wa Master J ulishiriki kwa 80%. Lakini pia Mika Mwamba ndio alifanya Mtoto wa Geti Kali na baadhi ya nyimbo ambazo alifanya Boni ziliingia mule. Lakini albamu ya pili tukapokea ofa kutoka kwa maproducer, yani watayarishaji wengi ambao walitamani nao kuhusika.
Fanya na gani?
Ambao sasa tukamkabidhi rungu P-Funk Majani ambaye ndo alifanya ngoma kama Nje Ndani na Mtoto wa Swahilini na nyingine nyingi. Kwa hiyo tukabadilisha ladha. Lakini album pia ilikuwa na mafanikio mazuri tu na ilifanya vizuri na ilitupa mwendelezo wa tour. Baada ya hapo memba mwenzangu wa Gangwe Mob akaona mimi nimekuwa sasa, unajua chini ya jua yanaongelewa mengi, akaonekana kama yeye anabebwa na yeye akatafuta ufalme wake. Karama Bakari Ruten akaamua kuenda kutengeneza solo project yake kama solo album ya Najitoa Mwanga. Kwa hiyo mimi nikabaki Gangwe Mob, nikabaki na Gangwe Mob, project ya Gangwe Mob na represent Gangwe Mob, lakini nikatengeneza solo project album yangu ya kwanza 2004 ya Pamba Nyepesi.
Pamba Nyepesi ya Inspector Haroun Babu. Na hii ni album ambayo ilitengenezwa na producer gani?
Pamba Nyepesi na mchanganyiko wa maproducer wengi tu. Nimetengeneza umo yupo producer Water, Man Water, lakini pia yuko P-Funk mwenyewe, yuko Master J, kuna maproducer kama wanne watano. Enrico pia yupo, Soundcrafters nimefanya pia, Bizmana yupo. Unaona, kwa hiyo ni mchanganyiko, lakini ninaweza kusema ni kati ya album ambazo zimenipa mafanikio kama solo project.
Kuondoka kwa Ruten Kalama ili kukata kiasi gani Inspector Haroun, kwa kipindi hicho mlikuwa mnafanya na Ruten Kalama na ile bondi yenu ilikuwa imebondi sana, mkaenda kwenye show mlikuwa mnachafua sana kwenye stage, mnafanya makubwa. Kwako ilikukata kiasi gani?
Of course anapoondoka mwenzio pengo linakuwepo, lakini kwa sababu nilikuwa kama leader group nikapiga moyo konde, kwa sababu yeye pia ameenda kutafuta ufalme wake kwingine, huwezi kulazimisha, na music ni business. Wakati ule sasa tushaona kwamba kuna income kidogo, kupeleka album na hivi unauza unapata hela na nini, shows nalipa. Sababu hapo nyuma tulikuwa tunatengeneza macrew kwa sababu inaaminika mwanzoni ilikuwa solo project ilikuwa hailipi sana kama ukitengeneza crew. Kwa hiyo baadaye tulikuwa na macrew mengi sana, lakini macrew yale yakawa hayakudumu. Baadaye watu kila mmoja akawa anatafuta maslahi zaidi. Wewe unajua mambo ya maslahi. Kila mmoja anaona labda ili kupata kipato zaidi, hebu nijaribu kufanya kama solo, nitoke nje sasa ya crew niende nikasimame mimi kama mimi. Kwa hiyo ilinikata of course, ili ni discourage kidogo, lakini nilienda baadaye nikasimama nikasema no sweat, mdogo wangu ameamua kwenda kujitafutia maisha, wacha na mimi nikomae. Lakini kuondoka kwake nadhani palinipa ukomavu zaidi ya kuwa tegemezi ya kwamba na backup ya mtu. Nikaenda kufanya kama solo, nikatengeneza album ya Pamba Nyepesi ambayo imebeba jina la Pamba Nyepesi. Ndani yake kuna nyimbo ya Asari wa Moyo original version, ile tumevuka mabonde na milima. Kuna Asari wa Moyo remix pia umo umo ambao alifanya Majani. Remix alifanya Master J na Mtoto wa Marijani, lakini original version alifanya P-Funk Majani na Bizman.
Ya kwanza
Yeah.
kwa noma sana. Na ni bonge moja la ngoma.
Yes.
Zote mbili kali sana. Lakini nataka nitambue kipindi hicho sasa Ruten Kalama anaondoka kwenye kundi la Gangwe Mob, tayari Juma Nature naye kawa shakuwa wa moto.
Na mwanzoni ikawa inasemekana kwamba wewe na Juma Nature mwivi kabisa. Ugomvi wenu ulisababishwa na nini?
Hakukuwa na ugomvi sana sana, ilikuwa ni competition tu. Tulikuwa tuna ushindani wa kibiashara zaidi, na watu wengi walikuwa wanahisi kama ni watu ambao hatupikiki kwenye chungu kimoja. Of course tulikuwa mbalimbali, hatuonani kwa sababu kila mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye side yake. Na wakati Kalama aliondoka moja kwa moja, unajua alienda kuunda kundi la TMK Wanaume Family. Wanaume Family. Kwa hiyo mimi nikabaki kama solo artist. Sikuwahi kujiunga kule, lakini ile ya kuwa kama solo project sasa watu wakawa na itafsiri kama ni competition ya wakubwa, wasanii wakubwa wanaofanya Temeke. Sababu pamoja na Juma ni mdogo wangu, mimi nilimtangulia kwenye sanaa pia, lakini tayari na yeye alikuwa kashatoka, kashasimama, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaleta, tulikuwa tuna sound the same, sauti kidogo zilikuwa zinafanana. Wengine wakanasema huyu mkali, huyu mkali. Mtu mwingine akimsikia Juma anahisi kama Inspector huyu hivi. Ile ndo ikaja baadaye ilivyokuwa kuwa watu walivyokuja kutambua huyu Juma, huyu Inspector, wakaanza kujigawa mashabiki. Hawa wa Inspector wa Nature ni watu ambao tuna balance kwenye mashabiki, yani fan base yetu inafanana. Kwa hiyo hiyo ndio ilileta competition, watu wakikutana wenyewe, fan wetu walikuwa wanapigana mpaka ngumi, unaona? Kwa baadaye huyu mkali, huyu mkali, huyu mkali, lakini mimi na yeye hatukuwa na uadui hivyo, lakini ushindani wa kwenye jukwaa tulikuwa tunatimuana kweli na palikuwa panachimbika.
Ushikaji wako na Juma Kasim Nature ulikuwa wa aina gani na mlianzaanza vipi mpaka mkafahamiana?
Wakati Gangwe kama Gangwe sasa ishakuwa Gangwe na albums na nini, tunafanya mashows, wanapoenda GWM labda sehemu kuna concert Russian Culture jitegemee wapi Kurasini tunaenda. Tukawa tunaambiwa bwana kuna dogo mmoja mbaya sana anachana huyo vibaya mno, ana kundi lake linaitwa SFG, yuko wapi Kurasini? Siku moja kulikuwa kuna tamasha moja linafanyika Kurasini, tukaenda pale. Sisi tulikuwa waalikwa tu, tulikuwa tufanye performance pale. Kwa hiyo ndo tukamuona live. Kalama kana da jamaa mkali huyu. Bwana wewe unakaa wapi bwana? Mimi naishi huko Kurasini Kota. Lakini pia mimi mbona nakosoma ni jirani na kwenu wapi? Kanaambia nasoma Sakafa. Maarifa sasa hivi inaitwa Maarifa Secondary School, ambayo zamani ilikuwa inaitwa Sakafa. So mshikaji akawa akitoka zake half time anakuja anatutembelea na nini, tunapiga mitendo huru pale na nini. Tukaanzisha clique inaitwa Kola Walumendago. Hapo sasa ndio ilikuwa tunajenga tasnia ya kuwa umoja wetu. Kabla ya sisi kufikiria kufanya naye wakati huo sisi ndio wa kwanza kufikiria kufanya naye Juma, lakini tukaona iko haja ya kuwasaidia wenzetu wengine ambao waliunda kundi la Mabaga Fresh, kina JB pamoja na DJ Snox. So ni watu ambao tulikuwa kwenye clique moja, wao walikuwa bandari pale, sisi tuko kwa hivi. Juma akitoka hapa shule anapitia kwenye maeneo hayo yote, tunafanya naye zile freestyle mitindo huru, bwana mimi na nyimbo yangu hii, tunashauriana hivi hivi. Kwa hiyo alikuwa na wimbo wake ule Mtulize, yani ule kabla Mtulize, ule wimbo Hili Game wa Juma Nature, mimi nilitakiwa kipindi hicho nifanye verse ya pili. Kwenye verse ya pili ya Hili Game kuna baadhi ya lyrics maneno yangu mimi. Unaona kabisa, yani tunasaidiana, tulikuwa tuna watu tunashare. Lakini baadaye kabla ya Hili Game Juma alitakiwa kuingia kwenye nyimbo ya Gangwe Ngangali, ukaonekana ule wimbo mrefu zaidi, ili kusudi mwenzetu tumtambulishe apate nafasi kwenye tasnia. Tukampeleka kwa Sebastian Maganga, bwana huyu jamaa ana rap vizuri, hebu tumsikilize. Akasema hichi kipaji, lakini huyu inabidi aende kwa Majani. Unaona eh? Kwenda kwa Majani single, kabla hajampa opportunity au hajamsign Rebel pale kuanza kufanya kazi ndani ya Bongo Records, akamtry kwenye wimbo wa Mabaga Fresh, kwa sababu Mabaga Fresh wakawa wanafikiria kumshirikisha baada ya kuona sisi kwenye Ngangali hawezi kuingia. Hapo nakuelezea background yetu na Juma sasa. Akafanya Mtulize. Mtulize alivyofanya akaonekana akafanya vizuri sana kwenye ule wimbo kuliko vyovyote. Moja kwa moja ndo akawa Rebel Bongo Records, ikapata single ya Jinsi Kijana ambayo tayari tulishakuwa tumemtambulisha kwenye media ya Clouds Media, tayari naye akapata nafasi ya kutambulisha wimbo wake kwenye Summer Jam ya 2002 pale Leaders Club. Hapo ndo safari yake ilipoanzia, na sisi Tukawa tumemkabidhi sehemu salama kwenye mikono salama mpaka na yeye akachanua akawa msanii mkubwa.
Nini kilikuwa kinachangia Inspector na Juma Nature msiwe mnakaa sehemu moja hivi?
Yeye alikuwa na crew yake na mimi nilikuwepo nafanya kama solo project. So competition ilikuwa inaendelea kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka akimbize kwa style yake. So kila mmoja ana fan base yake mpaka sasa hivi. Kuna watu fan wangu, kuna watu wanamkubali yule. Of course hata uwe star vipi huwezi kupendwa na watu wote. Kuna wengine watampenda huyu, watampenda huyu hivyo yani. Lakini hiyo haikufanya labda mimi nimchukie asiwe ndugu yangu na yeye anichukie mimi. Ni watu ambao tulikuwa tukikutana story na nini na nini, lakini tukikutana kwenye kazi tunanyoshana kweli. Kila mmoja anamnyoosha mwenzie na kila mmoja alikuwa anajua ubora wa mwenzie ukoje. Yes.
Noma sana. Baada ya hapo kimya kikapita kingi, lakini tumeona juzi kati hapa mwaka 2022 ukawa ni mwaka mzuri sana kwa sisi wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, baada ya kukuta tena Inspector Haroun pamoja na Juma Nature anakuja na remix ya Mzee wa Busara namba 3. Wazo lilitoka wapi na kwa nini mliamua kuifanya namba 3?
Kwanza nafurahi sana. Unajua tunavyozidi kukua kwenye mziki na mawazo nayo yanabadilika. Watu wanakuwa. Baada ya kuwa maasimu tukakutana kwenye Mzee wa Busara remix namba 2 ile. Baada ya original version, baadaye tukaja kukutana kwenye kundi la TMK wanaume halisi. Wakati Juma Nature na wenzake wengine wamejigawa, mimi nikawa upande wa kina Juma Nature kwa ajili ya kupush, kuwafanya tuwe na nguvu zaidi. Kama unakumbuka ile competition ya wanaume halisi na wanaume TMK, baada ya hapo kila mmoja kanafanya kazi kama solo, lakini tulikuwa tunakutana. Akatokea mtu mmoja alikuwa na idea, lakini hii idea sio Gaza peke yake. Watu wengi walikuwa wanatufuata, lakini hawawezi kuwekeza kwa sababu mziki tayari ulikuwa ushapiga hatua kubwa. Hakuna asiyefahamu kama mziki sasa hivi investment yake ni kubwa, kuanzia from the scratch, kuanzia audio, video na vitu vingine vya promotion. Lazima ufanye uwekezaji mkubwa. So watu wengi walikuwa na hiyo idea kwamba kwa nini Inspector na Juma Nature wasirudi pamoja kwa wimbo mmoja. Lakini akaja mtu ambaye amekuja kufanya usubutu, anaitwa Gaza Madini. Gaza Madini akaja akafanya uwekezaji, tukafanya kitu katika ubora huo. Unajua hamna kitu kikubwa kama kufanya remix. Unafanya remix ndani ya remix, ina maana ile ilikuwa remix. Kwa hiyo ikawa nyimbo kubwa sana ambayo 80% ya wasanii waliofanya zamani na wasanii waliofanya sasa hivi walisupport. Yaani 100%, na maana nyimbo imetoboa. Umeona, ikapata views wengi, like nyingi, sim nyingi. Ilikuwa ni project ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa project ambayo ilitakiwa kufanywa EP ya Inspector na Juma Nature.
Ngoma imetoka na watu wamepokea vizuri, na mmoja kati ya watu ambao walipokea vizuri sana ni Diamond Platnumz. Aliandika mpaka kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake kwamba hawa jamaa wasapotiwe na media zote na walichokifanya ni kitu kikubwa sana, aka appreciate kwamba ni kazi nzuri. Lakini tukategemea kwamba kuna EP ya Juma Nature na Inspector Haroun inakuja kwenye hiyo project, lakini sasa hivi tumeona kuna TNC, yani Temba, Nature na Chege. Kwa nini Inspector hayupo kwenye hiyo TNC?
Project nyingine siwezi kuizungumzia. Mimi nimeisikia kama ambavyo umeisikia wewe na naona kwenye platform za social network kama ambavyo umeona wewe. Wewe kama mtu wa media nimeona umewafanyia interviews, lakini hiyo haifanyi kwamba mimi niache kufanya mziki, na wala hiyo haini discourage it kwa sababu wameamua kufanya hivyo. Naona labda baada ya kuona kazi nzuri kati yangu mimi na Juma Nature, wakaona kumbe hii kitu inawezekana, na sisi tukarudi tukatengeneza hiyo chemistry ambayo walikuwa wanafanya zamani ikaleta matokeo pia. Bado wanafanya kama TNC, lakini of course Juma alikuwa ananieleza bwana, kuna project jamaa wananiita na nini. Nikamwambia kama unaona ina maslahi, sisi wote Watemeke, wakifanya wao, ukifanya na wao, kama italeta tija vizuri zaidi, lakini mimi nipo project yetu, wakati wote ukijisikia unarudi tunaendelea, it's okay. Lakini hiyo hainifanyishi kunisimamisha mimi nisiendelee kufanya project zangu. Inspector Haroun project inaendelea kama kawaida na nyimbo ziko studio. Kwenye store yetu tuna takriban nyimbo 10 saizi. Tuna shoot video nyimbo moja moja, lakini mwekezaji ni yule yule.
Bwana Joseph Mwikabe Gaza Madini ambaye alikuwa na invest kwenye EP ya Juma Nature na Inspector, ndio huyo huyo ambaye ameamua kuendelea kunisupport. Lakini Juma atapomaliza project yake akiamua kurudi tuendelee kufanya, tutafanya, kwa sababu zote ni mziki, ni kazi, mziki ni biashara, zote ni kazi. Kwa hiyo hata kule alipoenda pia mimi naona it's okay kwangu, haijanitikisa wala kushtuka wala kuogopa wala kwa sababu wale wanafanya mimi nisifanye au nisipate discourage, nipate discourage na nini kupata frustration. No, mziki ni kazi. Kikubwa zaidi mimi nifanye kazi watu waone, na wao kama TNC wafanye kazi watu waone. Mimi napenda hiyo competition ya kazi, ili tukutane kwenye ushindani, tukashindane juu ya jukwaa waone nani bora. Ndio vitu vizuri na ndio vinaleta biashara zaidi. Of course kundi lao sio lazima mimi niwepo. Watu wengi wananihoji, vipi kwenye hii project ya upo? Ni kweli sipo, siwezi kusema uongo kwamba nipo, kwa nini nidanganye? Sipo na sijashiriki kwenye jambo lolote. Ila kuna wanaosimamia hiyo project pamoja na P-Funk wapo na Juma, lakini hiyo haiondoi kwamba udugu wetu eti na Juma utakufa au nitamchukia kwa sababu ya kufanya hiyo project. No, siwezi kufanya hivyo kwa sababu bado najua huyu ni mdogo wangu, ameenda kule kwa ajili ya kufanya kazi, akirudi tutafanya kazi. Lakini nayo pia haiwezi kuzuia project hiyo ambayo wamezaminiwa wao kufanya, wakapewa, wakapata mtu mwingine ambaye amefanya investment, wakaona inafaa baada ya kuona Mzee wa Busara Remix imeleta matunda, Mzee wa Busara Part 3 imeleta matunda haya, wakaamua na wao wafanye. Ni jambo ambalo wameiga mfano mzuri kutoka kwetu. Kwa hiyo mtu anapoiga kitu kizuri na kukifanyia kazi, it's okay, unampa big up, lakini na wewe unaendelea kuleta kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni ubunifu na kuendelea mbele. Kwa hiyo Babu kama Babu, sipo kwenye hiyo project, lakini kazi zangu kama kazi zangu zinakuja na zipo na zinaendelea.
Tutegemee sasa tuendelee kuisubiria EP ya Inspector Haroun na Juma Kasim Nature ambayo tayari single ya kwanza imeanza, Mzee wa Busara namba 3.
Yes, EP itakuja kwa sababu ile project kule wanaendelea, lakini wakishamaliza kama ulivyoona wako kambini, wakishamaliza ina maana kama Juma atakuwa na nafasi tutakuja kuendelea na EP yetu. Lakini katika ndani ya EP mkurugenzi wetu Joseph Mwikabe au mwekezaji wetu, mimi napenda kumuita hivyo, mtu ambaye amefanya investment kwenye tasnia, yeye amesema mimi nafanya EP kwa ajili ya kufanya exposure ya Temeke. Akitokea mdau mwingine akawekeza kwa wasanii wengine wa Temeke itakuwa vizuri. Yeye alikuwa anasikitishwa sana kuona ndugu zake wa Temeke wamelala na wanapotea. Kwa hiyo hiyo ni faida kwetu sisi, unaona, inatusaidia sisi sote. So yeye akasema katika EP pia lazima nitengeneze solo project za zenu nyinyi, we na huyu. Kwa hiyo katika ile ile EP kulikuwepo kuna solo project zinaendelea wakati tunaandaa EP, lakini pia tulikuwa na solo project ya Juma, alikuwa na solo yake na mimi na solo yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviingiliani. Kwa hiyo kwa muda huu ambao yeye yuko kule anafanya vile na mimi kunaendelea na kazi zingine.
Leo nimekukuta hapa Jambo Pile hapa. Nini wewe unafanya hapa?
Hapa bwana, kwa ndugu yangu anaitwa Shamte Jongo ambaye yeye ndo anaona hapa, ni ona hapa, anaendeleza saizi hapa. Lakini pia unaona kuna social hall, kuna ukumbi mzuri wa mikutano na vitu kama hizo zinaendelea. Kuna sehemu ya hapo downstairs ya kukaa, kuna VIP na nini. Yeye aliniteua mimi kama balozi wa hili eneo, lakini pia akaona kama haitoshi nimsaidie katika ushauri, utendaji. Kama mimi nikiwa msanii naweza kumkutanisha vizuri kwa ukaribu zaidi na wasanii wenzangu ambao wamefanya mziki nyuma kidogo. Yeye ni mdau wa wasanii waliofanya mziki nyuma kidogo. Kwa hiyo wa ile era yangu, yeye ni mdau wa watu hao. Kwa hiyo akaniteua kama balozi ili niwe connection ya kuwakutanisha na watu kama kina Prince Dully Sykes na wengine wengi ambao wanafanya industry muziki huu wa kizazi kipya, kina Sogi, kina nani, kina nani, ili mradi kuleta exposure ndani ya Temeke. Ni wale wale ambao wanapenda kizazi cha Temeke kisipotee. Tuwe na home ground ambayo tunaweza tukafanyia japo live band na vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Kwa kumalizia Inspector Haroun, tunatamani tufahamu tutegemee nini ukiwa kama balozi wa hapa Jambo.
Ya kuna makubwa yanakuja. Saizi kuna B Band Banana Zorro. Mimi napenda kumuita rais, president. Atakuwa anapiga hapa kila Ijumaa, lakini nitakuwepo mimi kwa ajili ya kufanya exposure ya hiyo show na kufanya utangulizi wa hapa na pale. Tumeona saizi uwanja mkubwa sana, uwanda mpana sana. Umeona kitu kikubwa ambacho anakifanya Jongwe Taita, Mr. 2, Kaka yetu, au sio, Sugu amekuja na kitu kipya kinaitwa Bongo Flava Honors, ambayo hiyo anakuwa anaifanya kila mwisho wa mwezi, analeta msanii ambaye kwenye tasnia hii alichonga barabara. Vivyo hivyo tunamsupport Sugu kwa kile ambacho anakifanya. Hatujui kwenye kalenda mwaka huu lini nitakuwepo pale. Kwa hiyo wakati tunasubiria huku na ku movement zingine za Temeke ziendelee. Kwa hiyo tutakuwa tunakuwa na Banana Zorro hapa kila Ijumaa na B Band, lakini pia itakuwa ni mazoezi ya kuelekea kwenye ile Bongo Flava Honors ya Mr. 2 au ya Deiwaka Company. Ni hayo tu.
Neno lako la mwisho kwa watu wanaokusikiliza na kukutazama kupitia +255 lakini Global TV kwenye exclusive.
Mimi nachowaambia wadau wangu bwana, siku zote bwana, dhahabu ilipita kwenye moto ndio ikaja kuwa gold, yani ile inaong'ara ng'ara, alafu ikawa vitu vya thamani inavaliwa na nini. So challenge kama hizi kwenye music ndo zinazofanya mimi niwe mbunifu zaidi. Lakini nawaambia wadau wangu, fan wangu kila siku ambao wananifuata kwenye page yangu, project zinaendelea. Kuna wimbo unaitwa Kuku Katoboa Tenga, Kuku Kashatoboa Tenga, soon unakuja tayari kila kitu. Anskana yuko kwenye setup ya kufanya video, tunaandaa mazingira, dress code zile zile, tunaoga humo, mambo mazuri yanakuja, yani mambo yako vile vile kupitia Gaza Madini, Gaza Mwikabe, au sio? Kazi zinakuja moto. Niwaambie watu wangu wa faida, watu wangu wa nguvu, yani ni vile vile akijaribika kitu. Gimbi nyama, shavu dodo, kachumbari ya matango, mpango mzima. Kazi zinaendelea kutiririka kwenu. Azebabu Inspector Haroun 555 triple dollar kupitia Global Publishers. Asante sana Gabi Mtanzania, moto na uwasha ule ule. Yani tutakutana na TNC huko jukwaani, au sio? Babu hapa, I salute you. Niliitwa babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo fati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini nazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini anapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla ya peruzi kurasa kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upikwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Oh, oh, oh. Babu hapa aminia.
Fahamu kabisa mtazamaji wa Global TV Online, umeona kila kile ambacho tumepanga kukifanya. Nilifunga safari kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, ambapo lipo jengo la Global Publishers na kudondoka TMK, maandishi matatu. Huku nilitembelea mitaa ya Temeke pile ambapo inapatikana Jambo Garden, ambapo Inspector Haroun ndio chimbo lake na ametangazwa kuwa yeye ndio balozi wa maeneo haya, na nimemkuta, tumepiga naye exclusive interview ambayo imekufurahisha, umeipenda, umefahamu mengi ya safari ya Inspector Haroun Babu, mkali wa Bongo Flava wa muda wote, mzee wa pamba nyepesi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie, vampire, gatuso, firigisi, ndani michanga, nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu, dagaa, nyama, tamaa. Sisi ndo wale ambao tunaoga kati tunamwagilia tofali. Eh bane, nyuma ya kamera alikuwa mwanangu Juma.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.